إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واتقوا النار فإن أجسامكم عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، أخرج الإمام مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير، احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، فإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان. يقول الإمام الحافظ ابن رجب الحنبلي رحمه الله: وأما الاستعانة بالله عز وجل دون غيره من خلقه فلأن العبد عاجز عن الاستقلال بجلب مصالحه ودفع مضاره، ولا معين له على مصالح دينه ودنياه إلا الله عز وجل، فمن أعانه الله فهو المعان، ومن خذله فهو المخذول. وهذا تحقيق معنى قول لا حول ولا قوة إلا بالله، فإن المعنى لا تحول للعبد من حال إلى حال، ولا قوة له على ذلك إلا بالله. وهذه كلمة عظيمة وهي كنز من كنوز الجنة، إلى آخر كلامه رحمه الله. أيها المسلمون، الإنسان مفطور ومجبول ومطبوع على خلق الاستعانة، لأنه ضعيف، خلق فقير ضعيف. والله سبحانه وتعالى يقول في كتابه: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. فالاستعانة بأحد من خلق الإنسان إذا أصابه عجز أو شدة. أحبتي في الله، hivi ndivyo mwanadamu alivyoumbwa. Wakati akifikiwa na jambo mbele yake zito lolote, ameumbwa na tabia ya kutafuta usaidizi. Hii ni khuluq mafturun alaiha al-insan, wala aiba ala dhalik, kwamba wewe ni fakir, wewe ni muhtaj, kutafuta i'ana kwa anayeweza. وينبغي أن يكون المعين قويا قادرا على ذلك. Na ule unayemuomba usaidizi lazima awe ni muweza, ana nguvu ya kuweza kukusaidia. Wala a'zama wala aqdara wala aqwa min Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nani mwingine anaweza kukusaidia zaidi ya Mola wako aliyekuumba subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo المعين الحقيقي هو الله سبحانه وتعالى. أحبتي في الله، منزلة الاستعانة بالله منزلة عظيمة جدا، بل من أصول الإيمان.
Tajridul isti'ana lillah min usul al-iman, ni katika misingi muhimu ya iman, tajridul isti'ana lillahi wahdahu la sharika lah. Mwanadamu yataka afahamu kwamba akitaka kutafuta usaidizi hususan kwenye mambo yake yote, umurihi diniya, fi umurihi dunyawiyya, lazima afahamu kwamba hakuna mwenye kumsaidia yeye kihakika isipokuwa ni Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na kufahamu jambo hili ni katika manzila kubwa katika iman, bal huwa tahqiqu maana kalimati la haula wala quwwata illa billah, kama alivyosema Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala. Kilma cha la haula wala quwwata illa billah kikafanywa ndio katika vilma ambao kwamba kanzu min kunuzil janna. Limadha? Lianna ukisema la haula wala quwwata illa billah fihi tabri'a lihawlik wa quwwatik illa bihi. Hiki kilma ndani yake kumebeba isti'ana. Isti'ana, lazima umuombe Mola wako Subhanahu wa Ta'ala i'ana, akusaidie kwenye mambo yako hata ya kidunia, wacha mambo ya dini, hata mambo yako ya kidunia. Laula Allah wallahi huwezi kufanya mpaka Mola wako akusaidie. Ahibati fillah, mwezi wa Shaabani, alhamdulillah, wale waliowafikiwa kufanya bidii mwezi kama huu, wakakithirisha siyam, wakakithirisha sala, wakakithirisha qiyam wa ghairi dhalik na sadaqat wa ghairi dhalik, huyu mtu kama huyu amshukuru Mola wake na amtambue Mola wake Subhanahu wa Ta'ala alomsaidia kuweza kufanya khairi kama zile kwenye mwezi wa Shaaban. Isije akasema mwezi wa Ramadhani waingia akaanza kujikumbusha ibada zake za Shaaban. Alhamdulillah, Shaaban nimefunga nyingi, nimefunga siku nyingi, nimeswali sana, nimesoma Qur'ani sana. Fayaghtarru bi'amali, akaghurika na amali yake, akasahau kwamba yeye kufanya swala, kusali na kufunga siku nyingi Shaaban na kukithirisha kusoma Qur'ani, asisahau kwamba hiyo ni i'ana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akiingia kwenye mwezi wa Ramadhani, yule Mola alompa i'ana Shaaban, basi amuombe i'ana pia kwenye mwezi wa Ramadhani aweze mwenye kumthibitisha kufanya ibada. Usighurike na juhudi zako, kwa sababu mtu hujigamba na chake. Wewe mwenyewe kufanya ibada Shaaban hata yuinaka Allah. Idhan wakushukuriwa na kutambuliwa na kuhimidiwa ni yeye peke yake Subhanahu wa Ta'ala, ndiye akuwafikie na mwezi wa Ramadhani uweze kuwa mwenye kukithirisha kumuomba i'ana Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, uwe ni mwenye kuifanya somo yako vizuri. Ahibati fillah, al-isti'anatu billah laha fadlun adhim, ina cheo kikubwa katika adilla zilizokuja kukutambulisha na kukufahamisha umuhimu wa kumuomba Allah i'ana kwenye mambo yako yote. Mlekee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, muombe akusaidie kufanya mambo yako hata ya kidunia. Katika dalili zinao kuonesha tuonesha kwamba hii ni manzila kubwa na ni muhimu, Muislamu haifai kukosa hii dua. Lazima saa zote amuombe Allah i'ana. Ista'in billah, ista'in billah kullu waqt. Hii itakutambulisha baada ya kuona namna gani sharia ilivyotuwekea ibada kama hii. Ahibati fillah, mimma yadullu ala fadli hadhihi almanzila, tazama Allah subhanahu wa ta'ala asema nini kwenye sura ambayo ndiyo sura tukufu kabisa, ndiyo sura kubwa ndani ya Qur'an, suratul Fatiha. Allah subhanahu wa ta'ala asema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, wewe peke yako ndio tutakuabudu. Wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako ndiye tunayekuomba usaidizi. Ahibati fillah, ukiitazama hii aya tunaisoma mara ngapi? Kila tukiswali, kila raka ni lazima usome Fatiha, na kila ukisoma Fatiha ni lazima utasoma hii aya. Kwa hivyo jiulize wewe, kwa siku wamuomba Mola wako i'ana mara ngapi?
Kila ukiswali, kila rakaa ukisoma Fatiha wasema wa iyyaka nasta'in, wa iyyaka nasta'in, na mwisho wa swala ni hivyo hivyo. Hii haitoshi kukufahamisha wewe umuhimu wa kumuomba i'ana Mola wako. Kwa nini wajitegemea juhudi zako na akili yako na ilmu yako na nguvu zako? Wallahi si chochote. Siri ya masala ni Mola wako amekupa i'ana, amekuwezesha. Kwa hivyo utakuta hii aya Allah amekutanisha vitu viwili. Qarana baina alghaya walwasila. Alghaya ni lengo. Ashraful ghayat ni alibada. Ibada ndiyo malengo ya sisi kuumbwa. Sisi tumeumbwa kuja kutakasa ibada, kumtakasia Mola wetu ibada. Na wasila inayokufikisha kwenye hiyo ibada ni al-isti'ana. Na ndio maana Allah akasema wa iyyaka nasta'in. Kwa hivyo ibada haipatikani mpaka ipatikane i'ana kutoka kwa Allah, ndio uweze kusali, ndio uweze kufunga, ndio uweze kusoma Qur'ani. La budda an yu'inaka Allah subhanahu wa ta'ala. Billahi alayk, is'al nafsak, kam minan nas hawawezi kusali, kam minan nas Ramadhani wanakula hawezi kufunga. Wewe umeona saumu kwako rahisi, wafunga kwa upesi. Billahi alayk, jiulize kwa nini wewe waweza yule hawezi anakula? Ish sir fi dhalik? Manna Allahu alayk wa a'anaka Allah. Wewe Allah amekupa i'ana, Ramadhani kwako imekuwa sahali kufungwa, na yule Allah subhanahu wa ta'ala amemkhadhil, amemfanya makhdhul kwa sababu ya qasdi yake mbovu na kutofuata sababu za tawfiq min Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii dua yatosha kuonesha ubora wa manzila ya isti'ana billah, hususan tunaikariri kila tukisali. Kwa hivyo sisi hatuendi mpaka tupate i'ana min Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yastati'u al-'abdu an ya'mala jami'a a'malihi, mambo yake ya kidunia, mambo yake ya kawaida, mambo yake ya kiakhira, la budda an yu'inaka Allah. Bal ba'da al-maut, ba'da al-maut mpaka Allah kupe i'ana uweze kufaulu barzakh. Kwenye barzakh mpaka Allah kupe i'ana uweze kufaulu barzakh. Ukifufuliwa akhira mpaka Allah kupe i'ana uweze kuingia peponi. Kwa hivyo hii ni dua la nastaghni an. Wa kam naghfal billahi alayk. Baada ya Fatiha kusoma Fatiha, wangapi tunakumbuka kumuomba Allah i'ana? Na hii ni daraja kubwa ya iman. La shaka itakupa namna gani tulivyo kosa kufahamu umuhimu wa hili jambo. Vile vile ni katika jambo linaloonyesha au dalili inayoonyesha umuhimu wa hii daraja na hii manzila kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameikutanisha na baadhi ya ibada fulani, ibada ambazo kwamba dhahira na batina. Afdalul ibadat adh-dhahira imekutanishwa na isti'ana, wa afdalul ibadat al-batina imekutanishwa na isti'ana. Qala ta'ala wasta'inu bis-sabri was-salah. Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala i'ana, awasaidie muweze kusali na muweze kufunga vizuri. As-sala ni talab i'ana ila Allah, hata kama si kwa mdomo, kwa kitendo. Kile kitendo chako cha kusali min al-i'ana, min al-isti'ana billah subhanahu. Kwa hivyo ukiinuka ukisali, anta tatlubu al-aun min Allah, kwa sababu ndani yake utasema wa iyyaka nasta'in. Kwa hivyo bisabri was-sala, ukitazama sala, afdal wa ashaddu a'mal adh-dhahira ni as-sala, ni mpaka Allah kupe i'ana uweze kusali. Ukitazama sabr, afdal a'mal al-batina wa ashadduha 'ala an-nas ni as-sabr. Si rahisi mtu kusubiri. Wangapi ufika na masaib wakababaika, wakakata maneno mabaya, na wewe Allah amekuthibitisha umeweza kusubiri ukusamka maneno mabaya. Hii ni nini? I'ana min Allah. Allah amekusaidia, ameweza kukuthibitisha, haukuweza kuvuka mipaka yake subhanahu wa ta'ala. Maashara almuslimin, majali ya isti'ana ni nyingi sana, bali kwenye mambo yetu yote tunataka i'ana, lakini mimi nitataja thalathat aham almajalat min aham alahwal wa aham almajal ambao haufai kukosa i'ana Allah ni sehemu tatu. Japokuwa sisi maisha yetu yote mpaka Allah tupe i'ana tuweze kuishi, lakini katika hizi hali tatu mwanadamu ni ahwaj ma yakun bil i'ana, anahitajia usaidizi wa Allah sana sana kwenye hizi ahwal tatu kuliko nyingine.
الحالة الأولى الاستعانة بالله في القيام بحق الله. Allah subhanahu wa ta'ala ana huquq zake, ametukalifisha sisi tumtekelezee. Hauwezi kusimamisha haki Allah mpaka yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala akusaidie uweze kusimamisha haki yake. Billahi alayk, huyu mwanadamu ni mtu wa kujisifu? Wajisifu na nini ikiwa kutekeleza pia haki ya Mola wako mpaka yeye mwenyewe pia akusaidie? Hii ni dalili kukufunga wewe na tauhidi saa zote, umkumbuke kuomba usaidizi Mola wako subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio faida ya tauhidi kuwa katika maisha yetu. Wa a'zamu al-huquq ala al-itlaq haqqu at-tauhid, فالتوحيد والصلاة والصيام والحج والعمرة والقيام في رمضان. Haya mambo yote ni lazima kwanza upate i'ana min Allah subhanahu wa ta'ala uweze kuyatekeleza majukumu yale. Ramadhani yaja hii, we tazama hali za watu Ramadhani. Kuna watu utaona Allah amewapa i'ana, alhamdulillah. Kuna wengine kwenye meza Ramadhani utawaona kwamba Allah amewakhadhil, amewaweka nyuma kwenye mambo ya khairi. Na nyinyi mtaona Ramadhani ikiingia. Falmu'an alladhi a'anahu Allah walmakhdhul alladhi khadhalahu Allah. Kitu gani kilichofanya wale wenzako wakawa wako mbele kwenye mambo ya khairi kwenye mwezi wa Ramadhan? Kwa sababu wale wamepata i'ana min Allah, wewe umekosa. Utamkuta mtu anafunga Ramadhani lakini hakupata i'ana, analala mchana mzima, usiku asema nimeshiba, anakaa barazani, anakaa nyumbani, ametanuka, amelala. Mchana amelala kwa sababu ya njaa, usiku amelala kwa sababu ya shibe. Huyo ataabudu saa gani? Mata yaabudu Allah? Huyu ni makhdhul, khadhalahu Allah, hakuisibu i'ana min Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Kwa sababu ya amali zake aliyotanguliza mbele ya Mola wake. Yamekaa amecheza nyuma, sasa Ramadhani imeingia, ndo acha hata kuanza ibada Ramadhani. Ulikuwa wapi kutoka Shaaban? Kwa nini kujifundisha hukutafuta asbab za i'ana min Allah? Kwa hivyo kutekeleza saum ni haki ya Allah utekeleze, tauhid Allah, kuswali, yote haya mpaka Allah akupe i'ana. Allah subhanahu wa ta'ala kama hakukusaidia hautaweza kufanya. Ndio maana subhanahu wa ta'ala akasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, fal fadlu kulluhu lillah. Fallah Allah, tutafuteni asbab za i'ana. Ramadhani ikiingia tuwe kwenye lile grupu ambapo kwamba Allah ametupa i'ana kuweza kutekeleza haki zake kwenye mwezi kama huu, wa ila tutakuwa makhdhulin mahrumin. Ramadhani itaingia, khairi za Allah zitateremka, rahma za Allah, khairat hadha shahr zitatupita sisi kwa sababu tumekosa kupata i'ana na usaidizi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muombe Mola wako, Allahumma a'inni ala Ramadhan, nisaidie Ramadhan nikifika niweze kukuabudu inavyotakikana. Alhala thania ambao tunahitajia sana i'ana na usaidizi wa Allah, alqiyam bihuquqi alibad. Alqiyam bihuquqi alibad, pindi unapotaka kutekeleza haki za waja. Kuna hukuku baina yako na baina wenzako Waislamu. Kuna birrul walidain, hii ni haki baina yako na wazazi wako. Kuna silatul rahim, hii ni haki baina yako na karibu zako. Kuna husnul ishra, hii ni haki baina yako na wale utangamana nao, utangamane nao kwa uzuri, wake zako, kama ni watoto wako, ni aqarib zako wa ghairi dhalik. Hizi ni hukuku. Kuna alwafa ma'a nas, kuishi na kwa uaminifu na watu. Haya yote ni mambo ambayo kwamba kama Allah subhanahu wa ta'ala hatakupa i'ana hauwezi kuyatekeleza. Kwa hivyo yataka tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala sana sana pindi tunasimama kutekeleza majukumu baina yetu na binadamu wenzetu au viumbe wenzetu. Kumbuka kumuomba Allah i'ana, an yu'inaka Allah kutekeleza nafaka ya mke, kutekeleza nafaka ya watoto, kutekeleza nafaka ya wazazi, kutekeleza hukuku baina yako na baina wale unaamiliana nao. Hii ni majali ya pili ambao mwanadamu akona haja sana akumbuke, ainue mikono amwambie Allahumma a'inni ala hadha al-amr, nisaidie na mimi niweze kutekeleza haki za hawa wenzangu, nisaidie na mimi niweze kutekeleza hukuku zako wewe subhanahu wa ta'ala. Usikae ukajiambia mimi nimetoa juhudi, mimi naabudu sana, mimi nafanya bidii kufanya hivi. La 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 la, la taghtarra bi'amalik. Ahibati fillah, hii ni maudhui muhimu jiddan, na wallahi kila mtu akiwa imani yake iko hai hawezi kufikiria mambo haya.
Kila akizidi kumuomba Allah azidi kumsaidia kuweza kutekeleza dhima kama hizi. Majali ya tatu ambao tunahitajia sana i'ana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, al-i'ana fil qiyam bi masalih dunyak. Pindi unaposimama sasa kutafuta maslaha yako ya kilimwengu, kutafuta maisha, kutafuta riziki, kutafuta maskan, kutafuta nafaka, kutafuta kiswa, kutafuta istiqrar kwenye ardhi. Vile vile usisahau kumuomba Allah i'ana, akusaidie, akusahilishie mambo yako ya kidunia, akusahilishie matalibi yako ya ulimwengu. Wewe una haja ngapi hapa duniani wazihitajia? Inua mikono muombe Allah ayuinaka ala dhalik. Na hii utapata faida mbili, faida ya kidunia na faida ya akhira. Faida ya kidunia, Allah subhanahu wa ta'ala atajibu dua yako na atakufungulia, atakusahilishia uweze kusimamisha haki zake Allah, uweze kusimamisha haki za waja wake, uweze kusimamia maisha yako. Faida ya akhira ndani yake kuna tahqiqul ubudiyya lillah. Ukisema Allahumma a'inni, anta muwahhidun tuhaqqiqul ibada, ibada ya dua kwa Allah subhanahu, wapata thawabu na wapata khairi za duniani. Hivi ndivyo mu'min ataka aishi kwenye mazingira kama haya, hususan mwezi huu unaotufuatia ambao ni mwezi wa Ramadhani. Utakuta mtu Ramadhani haijaingia, mimi inshallah anapanga nitasoma Qur'ani juzu kadhaa, nitafanya muraja yangu fulani, nitaunga kizazi, nitagawanya sadaka zangu, nitajilazimisha kukaa msikitini muda mrefu kuhifadhi somo yangu. Atapanga uzuri. Lakini Ramadhani ikiingia siku moja mbili mpaka ya tano, wamshangaa kwa nini ameachana na masala. Kwa nini? Kwa sababu hakumuomba Allah i'ana, alitegemea nguvu zake. Ajiambia mimi madamu sasa niko sawa, mimi nitafukangana. Usijitegemee nafsi yako mpaka Allah akusaidie. Wewe muombe Allah, Allahumma a'inni fi hadha ash-shahr, mwezi Ramadhani nisaidie niweze kukaa msikitini sana, nisaidie niweze kusoma sana. Ukijiambia mimi najua kusoma, mimi malamtana napata juzu kadha, Ramadhani nitapata juzu kadha, ukajitegemea juhudi zako na amali zako, wallahi utaanguka. La budda min talab al-i'ana min Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hizi ni majal tatu muhimu katika maisha yako, ukumbuke kumuomba Allah akusaidie. Lidhalika tazameni sira na dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi utakuta hivyo hivyo. الرسول صلى الله عليه وسلم كان من دعائه كان يقول عليه الصلاة والسلام: يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله. Hapa ndio isti'ana, أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. Hii ndio isti'ana billah. Muombe Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, mambo yangu yote nisilihishie, nimekuachia wewe, wala usinitegemezee nafsi yangu, sababu mimi siwezi kujiongoza. Allah Subhanahu wa Ta'ala akikwambia, akikutupia mambo yako mwenyewe utaangamia. La budda an yu'inaka Allah kufanya hali zako zote. Hii ni katika dua ya Mtume inda Abi Daud wa ghairi. Vile vile alimwambia, alimuhusia ibn ammi yake Abdullah ibn Abbas, akamwambia ya ghulam, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Ukitaka usaidizi omba kwa Mola wako kwenye mambo yako ya duniani, kwenye mambo yako ya akhira. Huu ni wasia wa Mtume alayhi salatu wasalam ampa Ibn Abbas. Jiulize wewe, kam marra, mara ngapi ushainua mikono ukamwomba Mola wako akusaidie? Mfikiria fulani na fulani, fulani ndo atanisaidia, fulani atanishufahia, fulani wastahu. Utrukul wasait. Inua mikono muombe Mola wako subhanahu wa ta'ala, yatika bidunya wa hakadha. Dunia huombwa kwa ule alioimiliki subhanahu wa ta'ala. Vile vile baada ya kumwambia Ibn Abbas kumfundisha hayo, alihusia masahaba wengine hayo hayo. Kwa hivyo kuna kitendo chake, kuna amri yake kumamrisha Ibn Abbas, kuna na wasia wake kuhusia Muadh. Alimuhusia Muadh radhiyallahu anhu akamwambia, la tad'anna dubura kulli salatin an taqul Allahumma a'inni, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Amwambia Muadh, inni uhibbuk. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Muadh, inni uhibbuk. Kisha akamwambia usiache baada ya kusoma tashahud mwisho wa swala, kabla ya kutoa salamu, baada ukimaliza tashahud usiwache kusema Allahumma a'inni. Mbona mwambia aombe i'ana? Kwa sababu ndio sirri almas'ala. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrik Wa husni ibadatik. Kwa hiyo utakuta haya ndo maisha alitufunga nayo Mtume sallam, na tukisali swala tano kila rakaa tunasoma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tanganya hii tanganya na hiyo, utaona kwa siku moja wewe Mtume amekufundisha uombe i'ana mara isiyokuwa na hesabu. Alafu kwa nini tughafilika? Mtu ategemea elimu yake, akili yake, nguvu yake, ibada zake. Huyu ni mtu makhdhul, hata hawezi kwenda, hawezi kudumu. Mara nyingi mtu kama huyu mwisho anakatika na kufanya ibada kwa sababu amejitegemea nafsi yake, hakumtegemea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, hususan huu mwezi unaokuja ambao ni mwezi wa Ramadhan. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن من اتقى الله وقاه وأرشده إلى خير أعماله في دنياه وأخراه. عباد الله، يقول شيخ الإسلام أبو العباس ابن تيمية رحمه الله تعالى كويسيف مقام كما هي الاستعانة بالله سبحانه وتعالى، تكلم بكلام عظيم جدا. أسمى رحمه الله: تأملت أنفع الدعاء. أسمى شيخ الإسلام رحمه الله: تأملت، nimepeleleza, أنفع الدعاء، yani dua gani ndiyo dua bora zaidi inamnufaisha mwanadamu sana, ni dua gani? Asema amepeleleza katika kupeleleza kwake, fa idha huwa, nikakuta dua bora nini? Sualul aun, sualullah al-aun, yani ni kumuomba Allah i'ana. Hakuna dua anfa kwako kama kumuomba Allah i'ana, kusema Allahumma a'inni, Allahumma a'inni. Hakuna dua kama hiyo. Kisha akasema rahimahullah, sualullah al-aun ala mardatihi, umuombe Allah akusaidie kwenye kutenda mambo ya kumridhisha yeye. Kila jambo linalomridhisha Allah wamuomba akusaidie wewe mwenye kulifanya. Hakuna dua bora kama hiyo. Kisha akasema rahimahullah, thumma raaituhu fil Fatiha. Kisha dua kama hii nikaja nikaiona iko kwenye suratul Fatiha. Wa hadha yadullu ala 'idhami hadhihi sura. Hii sura ya mchezo, suratul Fatiha, wallahi ni sura inayopaswa tuwalakinishe watoto wetu kutoka wadogo, na tukiwafasiria hii sura aya baada ya aya. Hadhi a'zamu sura fi kitabillah, kama kwenye hadithi ya Abi Sa'id al-Mu'alla radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, la uallimannaka sura hiya a'zam sura fi kitabillah qabla an akhruja fi hadha al-masjid. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama amesahau alikuwa yatoka hakumwambia. Abu Sa'id al-Mu'alla kamziwia, kamba ya Rasulullah, uliniambia utanifunza sura kubwa kabla kutoka msikitini, na sasa wewe watoka, mbona hujaniambia? Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Fatihatul Kitab hiya ummul kitab, ni suratul Fatiha. Utakuta asema Ibn Taymiyyah rahimahullah, hii dua kumbe yote nimeipata kwenye suratul Fatiha, kwenye aya inayosema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ahibati fillah, baada haya yote wallahi ni jambo la kusikitika sana na la kuhuzunisha sana umuone mtu anamuomba kiumbe i'ana kwenye mambo ambayo kwamba mambo kama yale hafai kutafuta usaidizi ila kwa Allah. Haya ndo wallahi alajab. Yule kiumbe hawezi kujisaidia nafsi yake yeye, wewe wamuomba yeye, wamuomba mtoto, wamuomba usamehe madhambi, wamuomba kiumbe. Fina aqluk, umemsahau Mola wako. Wewe ukiswali wasema iyyaka, ni nini maana iyyaka? Alafu waenda kuwaomba viumbe wakusaidie usamehe madhambi, wakusaidie upate mtoto, wakusaidie wewe unandaa kupate chakula. Wallahi hadha alajab, huyu ni kiumbe cha maajabu. Huwaje akamsahau Mola wake akaenda kuwalilia viumbe kama hawa kwenye mambo ambayo kwamba hawawezi kumsaidia? Huyu wallahi ndiyo mtu makhdhul alladhi khadhalahu Allah. Lidhalika nitamaliza na maneno muhimu jiddan ya al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah ta'ala. Hii ndiyo zubda na khulasa ya hii masala insha Allah. Yaqul rahimahullah, fal'abdu muhtajun ila al-isti'anati billah fi fi'l al-ma'murat Wa tarki almahdhurat. Mja anahitajia sana usaidizi wa Allah kwenye kufanya ibada na kwenye kuacha maasi. Lazima Allah akusaidie ndio uweze kuabudu, na mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akusaidie kwamba uweze kuacha machafu. Usijitegemee nafsi yako, anta dhaif, wewe huwezi kujisaidia nafsi yako mpaka Allah akusimamishe. Kisha akasema wasabr ala almaqdurat, na kusubiri mambo mazito ya qadar. Hauwezi kusubiri mpaka Allah akusaidie ndio uweze kusubiri. Wangapi wapiga makelele wakifiliwa, uzungumza maneno mabaya kabisa kuhusu qadarullah, ati amefiliwa. Hawa ni watu Allah hakuwasaidia, amewafanyia takhdhil kwa sababu hawastahiki kusaidiwa. Thumma qala rahimahullah, wa inda almaut, na kipindi wafa, mpaka Allah kusaidie utamke shahada, upate husnul khatima. Haya mambo hayaji tu maashara alahibba, mpaka uwe kitambo wa muomba Allah akupe iana pindi ukifa uweze kutamka la ilaha illa Allah, uweze kuhitimika kwa husnul khatima. Usikae ukajisahau ukafikiria nguvu zako kwamba mimi nina imani sana wala mimi la tansa nafsak. Muombe Mola wako akupe thabati mpaka kwenye mauti. Wa baadahu, na baada ya kufa, min ahwali albarzakh, katika masala ya barzakh, wa yawm alqiyama. Wala yaqdiru ala dhalik, na hakuna anayeweza kumsaidia mwanadamu katika masala haya illa Allah azza wa jalla, isipokuwa Allah. Awe nenda kamuombe wali, kamuombe masharifu, si sharifu nani, sharifu nani, shore yako. Wewe enda kuwalilia viumbe wasema hawa watanishika mkono, hawa mimi nikienda kwao mambo mazuri yatakuwa mazuri, shore yako. Hakuna anayeweza kukusaidia kwenye mambo hayo yote illa Allah azza wa jalla. Faman haqqaqa al-isti'ana alayhi, atakaye kuhakikisha hii manzila akamuomba usaidizi kwa Allah peke yake, aana, Allah atamsaidia. Waman taraka, na hapa ndo mahali shahid, waman taraka al-isti'ana billah, yule atakayekuacha kumuomba Allah usaidizi, wasta'ana bighairihi, na akaenda kumlilia mwingine katika kiumbe, wakalahu Allahu ilayhi, Allah atamtupia mambo yake yule kiumbe. Sio kwenda kumlilia yeye, basi mambo yako kuanzia na leo atatupiwa huyo mtu akupelekee. Tuone utakwenda wapi. Billahi alayhi, utakwenda wapi? Pengine yule unayemlilia ni maiti amekufa karne, hata ni mtanga, hakuna chochote. Wewe enda walia akusaidie, atakusaidia vipi? Billahi alayk, yeye mwenyewe anahitajia dua, anahitaji usaidizi wako, uende ukamsaidie kwa kumuombea ili Allah amkhafifishie. Wewe leo waenda kutafuta msaada kwa mtanga, umeshaoza. Nasallallahu alafia wasalam. Fena aqli al-insan. Mwisho akasema wasta'ana bighairi wakalahu Allahu ila man ista'ana bihi fasara makhdhula, huyu mtu akawa makhdhul. Kwa hivyo usidanganywe ukaambiwa hawa watu wema, ukaenda kwao utapata haja zako. Wallahi hupati lolote. Haja yako utaipata kwa yule aliyekuita kwenye kitabu chake akakwambia, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, mimi niko karibu najibu dua zenu. Mola wako akwambia hivi, wewe aacha wenda kaburini, ati pale dua hupokewa pale. Huyo ankudanganya, wallahi ankudanganya. Kama ni mkweli angekwambia hii aya, Allah akwambia subhanahu wa ta'ala, fa inni qarib ujibu da'wata da'a. Sasa wewe Mola wako akuita akwambia mimi niko karibu nitakujibu dua, wewe unaniambia mimi dua zangu nikienda kule ndo zajibiwa. Hadha jahl, wallahi huu ni ujinga wa hali ya juu. Fattaqullaha ibadallah, tusipotoshani watu, tusipotosheni huu umma, mwisho itakuwa kesho ni dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe mwenye kusikiliza watu, kwa nini wadanganywa haraka? Wewe wasoma Qur'ani, wasoma hizi aya, leo mtu akwambia ukienda kule ukiomba utapokea, nawe waenda. Fattaqillaha fi nafsik. Allah subhanahu wa ta'ala amekwambia kwenye kitabu chake, fasalu ahla dhikri. Sio kila mtu. Mtu akwambia nenda kaburini utapokea dua, huyu ni ahlu dhikr, huyu ni ahlul jahl. Na yeye ndo kumuuliza. Shauri yako itakuwa wewe mwenyewe umetafuta hizo asbab ad-dhalala. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul as-salam وجنبنا الفواحش والفتن ما ظهر منها ما بطن. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم عافنا واحفظنا والتف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين.
اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.